Milio au sauti zile. Kwa hiyo hata Feisal ni familia, ila alipokuwa Yanga yale aliyotokea ni kawaida tu katika maisha, au vipi? Kwa hiyo mimi nimwambie kwamba Feisal akirudi Yanga, sisi kwetu ni shangwe tu na maisha yaendelee. Yule ni mwanetu, mpira anaujua, na sisi kama wana Yanga tunapenda kuona akiendelea zaidi, na sisi kwa kuwa ndo tulikuwa naye tunajua namna ya kumpitisha njia nzuri zaidi aendelee kupata mafanikio zaidi.
Ndio.
Ila huko kwingine mimi naamini watampoteza yeye. Sasa akili za kuambiwa changanya na zako.
Za kwako.
Yeye angalie tu neema. Yaani unajua kuna watu wanatumia nguvu sana kudhihaki mafanikio ya Yanga ili waonekane bora, lakini Yanga ni bora, ila imetokea tu hapa katikati haipewi ushirikiano na wale wanaoshikilia mamlaka.
Okay. Okay.
Ni kama haziko upande wetu. Ni mambo mengi tunatendewa ambayo sio haki, lakini tukijaribu kuulizia inaonekana kama vile yani tunaenda against na wao.
Lakini nikukatishe, wanasema mmechukua kombe mara tatu mfululizo, si TF hii ya Karia, TFF ya Karia.
Yaani unajua hata kama kuchukua, unaweza mtu anachukua lakini upendi, unajitahidi labda uone labda hatachukua, anachukua tena, roho haipendi. Kwa hiyo sisi kuchukua mara tatu mfululizo haimaanishi kwamba tulikuwa tunaridhika labda na maamuzi yote na mwongozo tuliokuwa tunaongozwa, labda kadri tunavyozidi kuchukua ndio nazidi kukera zaidi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hii kuchukua mara ya nne tena hii ndio itaumiza, ndio maana vikwazo vimekuwa ni vingi. Sisi tumekuambia tu kwamba hivi sisi Young Africans tunaongozwa na viongozi ambao tuliwachagua sisi kama wanachama, tukawapa mamlaka ya kutuongoza sisi mashabiki au wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Yale ambao wanatakiwa wayatoe wao maoni au mawazo,